Baada ya siku nyingi hatuwaletea habari za podcast, tumekuja tena, tunataka kuwa tunawafundisha mambo yote ambayo mnapaswa kujua kama unataka kuwa na maisha mazuri kokote ambapo unapokuwa.
Sisi ni Team Think Big Media, karibu tena sana, na leo tuna topic kubwa sana ambayo tulitaka tuwazungumzie, just to share tunapoanzilia tena podcast yetu. Ni kuna vitu vingi vinatuma watu wanakosa opportunity sana hapa Marekani, na hivi vitu vinaathiri maisha ya mtu akifika hapa. Nataka tuzungumzie hivi vitu and I think kila mtu ata benefit from this conversation.
Yeah. Je, unajua kuna kitu ambacho unaweza ukafanya ukiwa unawazia hicho kitu ni kitu cha kawaida kisha kinakuja kuharibia maisha yako yote. Tunataka tuwaletee hizi habari ili tuwafundishe kila mtu ajue ni kipi ambacho anaweza kutegemea wakati hicho kitu kinaweza kumtokea. Familia nyingi sana hapa unakuta zinahangaika sana, kiwemo kupata kazi, maendeleo, kununua nyumba, kuwa na kitu chochote kile ambacho kinakuwa cha maendeleo. Nchi za Ulaya zote zinakuwa ngumu wakati unakuwa umejikuta ndani ya makosa afuatayo.
Yeah. Kuna makosa mengi sana, lakini leo tutazungumzia hata makosa tatu ama nne.
Yes.
Na from my head, kosa la kwanza ni kufungiwa, yani kuwa na felony.
Yes. Yaani unapofungwa katika nchi za Ulaya, hiyo record inabakia ndani ya record yako. Yaani unapoenda kuomba kazi kuna vitu ambavyo wanaita background check. Ukienda kwa masomo kuna university ukitaka kusoma wanafanya background check. Ukitaka kuomba uraia, ukienda kuomba nyumba, kuna vitu vingi wanakuwa wanaangalia.
Right, yeah.
Unakuta kwa sababu ya makosa ambayo umefanya, umefungwa ikiwemo felony, inaweza kukuletea shida kubwa sana.
Kitu ya pili ni kuweza kupatikana na domestic violence.
Yes.
Maybe let's say domestic violence.
Kwa mfano, umepiga mwenzako au umepiga mtoto, umepiga mke wako, ndugu yako, kitu chochote kile ambacho kinachohusiana na kugusa mtu, kuumiza mtu, hicho kitu kinakuwa ni kitu cha hatari sana.
Umempiga mwenzako, ndugu yako, yes. Kinaharibu maisha yako na kinaharibu na record yako inakuwa vibaya sana.
Yes. Yes. Ni kitu gani unaweza kufanya ili ile kosa la kupigana lisikufikie? Unapokuwa unasikia kama wewe ni mtu wa kupigana, unakuwa na hasira, unapaswa kuwa makini sana na kuangalia wakati unakuwa na hiyo hasira yako, ufanye kile kitu ambacho hakiwezi kukuingiza katika shida.
Yeah.
Kama ni kutoka hiyo sehemu, unasimama sehemu nyingine, inaweza kuwa vema zaidi.
Kuna kitu kingine nimekumbuka ambacho nimeona kinatembea sana. Kuna ndugu zetu wameanza enda kumasoko kama Walmart, kama Target, alafu wanaiba vitu vya watu. Na siku hizi kuna internet, siku hizi kuna camera everywhere.
Yes.
Wengine wamekamatwa wengi sana, na wakishakamatwa wanakuwa na felony, wanakufunga.
Yeah. Wanakufunga, yes, wanakufunga. Na mara nyingi wanakufukuza hata kwa hiyo soko, usiende kuemea hiyo soko, usiemelee kwa hiyo soko, usifanye kitu kingine chochote kile.
Yes.
Mnapaswa kuwa makini. Unaweza kuwa umefanya kosa ndogo, wewe unaenda pale sokoni wakati unaenda kununua vyakula, unataka kuemea kitu, kisha unasahau kuskani kile kitu.
Kuscan kitu. Yes.
Au unaifanya by purpose, unaenda unajificha sehemu. Wakati unajificha unajikuta wewe mwenyewe hii kamera imekuona, wanakuwa wanakuona, wanakumonitor, wanaangalia mpaka utoke ndani ya soko, waone kama unatoka na exit ile door.
Yes.
Yaani ukiexit wana security anapita na kunasa pale pale.
Yeah, kuna kitu wengine ambao tumeona na I think inaharibu maisha ya watu wengi hapa Marekani, especially financially.
Oh yeah.
Financially ni kusema umefanya felony fulani, hata kusema ukuwe na access ya kazi, wakifanya background check inakuwa vigumu sana.
Yes.
Na kitu kingine ambayo nataka niwasisitize ni kwamba ukiwa na felony, hata kupata mkopo inakuwa vigumu sana.
Yes. Inakuwa vigumu sana. Kitu kingine ambacho kinakuwa kigumu sana ni wakati mtu anakuwa na deni, amenunua gari, au alikuwa anaishi kwenye nyumba moja, vitu vikaharibika, akaamua kuhama, hakutengenezesha vile vitu, akamtumia bila asilipe.
Yes.
Hivyo vitu wanapita wanapitia kwenye collection. Wakishapitia kwenye collection, mara nyingi watu wengi wakishaona hizo hela ni nyingi, kama vile umenunua hela ya gari ya mkopo, unapata ajali, kwa mfano unapata ajali, kisha hiyo hela wanaitia kwa collection kwa sababu hukuweza kuilipa.
Yeah.
Watu kuna kitu ambacho unafanya kinachoitwa bankruptcy.
Yeah.
Yaani bankruptcy ni wakati unaonyesha hii hela mimi siwezi kuilipa, nataka muifute, yani msinihesabie kwenye kichwa changu.
Muifute.
Watu wengi wanaifanya. Ukifanya hicho kitu hutaweza kununua nyumba, Kuna hata kazi wanaangalia kama huyu mtu, yes, kama umeshafanya bankruptcy hicho kitu.
Basi. Usha declare bankruptcy, yes.
Watu sisi watu ambao ni wahamiaji tunakuwa tunapuzia tu kitu kidogo kidogo kama uto, lakini ujue ule mtu ambaye anakuja, sijui ni mzungu, sijui ni rafiki yako, anakuja anakuambia vile vitu, yeye ni mzaliwa wa hapa, ameshanunua nyumba, ameshakuwa na kazi yake ya stable, yani hata akivifanya yeye havitakuja kumzuru.
Havitakuathiri kitu.
Lakini wewe hujanunua nyumba, una mpango wa kwenda kununua nyumba, una mpango wa kwenda kwa masomo, una mpango wa kununua vitu vya deni, gari au kitu kingine, hivyo vitakuja kukutesa, na ile bankruptcy inakuwa ni muda mrefu zaidi ya miaka 7 na kuendelea. Wanakudanganya ati baada ya miaka 5 vitatoka.
Hiyo ni uongo.
Hakuna benki itakuja kukukopesha wakiwa wanaona huyu mtu akishindwa kulipa anapita, naomba serikali wafute hilo deni.
Yeah, that's another thing yenye tunapasha jua. Sometimes tunafanya vitu kwa sababu hatujui na inatucost maisha yetu.
Ndio.
Especially sisi kama sisi wahamiaji tunakuja huku kujenga maisha. Hatukuja huku na tuna maisha tayari, hapana, tunayajenga. So kuyajenga ni kuweza kujifunza vitu na vingine vingine ili uweze kufanikiwa. Kwa sababu nakwambia hapa Marekani, kama haukuwa mjanja, kama hujifunze, kama hujui vitu ambavyo vinaendelea hapa Marekani, utarudi mikono wazi jinsi ulikuja.
Yeah.
Kuna wengine hata ni bora kurudi huko kulitoka kuliko kuishi hapa ukiteseka.
Yes. Kuna watu wengine wameshateseka hapa kuhusiana na hizo njia.
Yeah.
Acha tuzungumzie na kitu kingine ambacho kinaharibu maisha ya watu, inakuwa document za watu.
Yes.
Yaani kuna wakati mtu anakuwa na document zake ameshaziharibu kabisa, unaona? Kama vile uchukue karatasi yako ende pale kwenye matope, kwenye unajua kuna matope unaingiza ndani.
Unaingiza ndani, yeah.
Kuna wakati vinatokea involuntary, kuna wakati vinatokea wewe ndo mwenyewe umevisababisha kama juu ya hasira, kitu kingine, na kuna wakati unajikuta katika makosa kama vile kunaendesha gari, unawahi kazini, wanakupa tiketi, unasahau kuilipa, vitu kama hivyo.
Ah, yes, hiyo maticket. Yeah.
Kama unapewa tiketi na polisi au na sehemu yote ile, hata ikikuwa ile ya kumataa, unapita kwenye mataa, tiketi yako wanaituma nyumbani, unapaswa kuilipa, usikuje kupozea kitu kama hicho, kwa sababu hiyo ni njia moja ambayo wanaweza kufunga driver license yako.
Yeah.
Na kumbuka katika nchi za Ulaya wakifungia document ya kuendesha gari, ujue maisha yako yatayumba sana, kwa sababu hutapata mtu wa kukuwa na kubeba sehemu yote ile ambayo unakuwa unaenda, na watoto wako wanahangaika kwa sababu hutawapeleka sokoni, hutawapeleka kwa masomo, hutawapeleka hospitali na vitu vingine, unakuta unakosa opportunity. Na haswa tuangalie document zetu, haswa ikiwemo driver license.
Yeah. Yani driving license, social security ni maisha yako. Na kusema upate driving license unapaswa kuwa na social security. Kuna kitu kingine kinaathiri sana wa ndugu zetu na tunapaswa tukizungumzia.
Pombe.
DUI.
Yo maana.
DUI.
Wengine wanasema DY kwa kurahisisha.
DUI.
Yeah, DY.
DUI ni driving under influence.
Yaani umechukua machupa mawili au chupa moja, matatu.
Matatu umevukisha hiyo dosage ama hiyo kiwango, kile kipimo ambacho kinaitikiwa ku drive gari.
Yes. Kile kipimo kile. Yes.
Most of our guys, most of our guys, jameni, watu unakuta mtu ana DUI hata tatu.
Tatu. Acha tuzungumzie ni matatizo gani unaweza kukutana nayo ukipata DUI. Kwanza, insurance yako inapanda. Kama ulikuwa unalipa $100 kwa mfano, unakuta unalipa $300.
Kabisa.
Ujue insurance ya gari ni kitu ambacho utaipa maisha yako yote mazima. Hutakuja kupenda kuwa na gari ambayo hutalipia insurance.
Huta drive ama huta, yani it's life.
Yes.
Yeah.
Kitu kingine, kazi. Kuna kazi ambazo wanakuambia kama una DUI hatuwezi tukakutrust kwa sababu inaonekana wewe ni mlevi.
Hatuwezi. Yeah, you're not serious basically.
Kitu cha tatu, migration status. Kama hujapata citizen itakuwa ngumu. Umepewa DUI, wanasema unataka kumaliza watu, unatembeza gari umelewa, maana yake unahatarisha maisha ya mtu mwingine ambaye ako barabarani.
Kumaliza watu.
Na vitu vingi tu vinaweza vikatokea, ikiwemo ukiwa unataka kununua hata nyumba, wanafanya background, wanaangalia huyu mtu ako kwenye steady gani, anamaliza miaka mingapi.
Wana background nao wanaangalia.
Ukumbuke DUI ni mwaka wote mzima, miezi 12, huruhusiwi kuendesha gari. Hata wakikupa kuendesha gari wanakufunga kikufuri ya, au yeah,
Wanafunga kitu kwa gari. Before you drive inaomba puliza huko ndani.
waone kama hujakunywa.
Yes.
Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, kila unapofanya kosa miaka inakuwa inaendelea, wanapandisha hii.
Inaendelea, yes.
DUI ya kwanza ni unafungwa kifungo fulani na huruhusiwi kuendesha gari muda fulani. DUI ya pili, DUI ya tatu, unafikia kiasi wanakwambia maisha yako yote mazima hutakuja kuwa na driver license.
Wanachukua driving license, yes. Yeah. Yes.
Imagine Kama mke wako hatembezi au kama wewe ni single, wakikufungia document zako. Na tip ambayo naweza kuwapatia au siri ambayo naweza kuwaibia, Uber, Lyft, hivyo ni vitu ambavyo kila mtu ambaye ako Ulaya anasikia watu, hata kama vitumikishi unasikia watu wanaviongelea, na inakuwa dola 3, dola 4, dola 5, inategemeana unaenda sehemu gani.
Yes. Absolutely.
Kama unaenda sehemu ya mbali unalipa dola 15, dola 20, inategemeana uko wapi. Ni vizuri kulipa hiyo dola 20 kuliko kwa kitu ambacho nimeshaona wenzetu wazungu ambao wa hapa, akiwa anajua anaenda kunywa, anatumia pombe, gari yake anaiacha nyumbani, anaita rafiki yake ambaye anajua yeye hakunywi, au anaita Uber, anakuwa anatayarisha dola 20, dola 30 ili ya kwenda na kurudi.
Kuliko kupata DUI. Yeah. Yeah. Rafiki yake.
Akienda huko kwa hiyo jamaa rafiki yako kunywa, unaenda na Uber, unapiga pombe hata ukipenda ukunywe hata karato 10, kwa sababu unajua utafika nyumbani salama.
Utafika nyumbani salama. Yeah.
Unapita ukiwa ukumbuke ukiwa na akili tu ya kusema nitaita Uber. Uber wakati unaita inakuja inakufikisha nyumbani kwako.
Absolutely.
Hicho ni kitu kiko simple sana, tuangalie tukue makini na hicho kitu. Asante kwa kuleta hiyo topic ndugu yangu.
Yeah, basically ni vitu, kuna vitu vingi tunaweza tukaongelea, lakini most of the things tumeongelea ni kuweza kukusaidia. Tunaweza kuja na part 2, lakini wewe kwa comment tafadhali tuwekee ni vitu gani ambavyo hatukuweza kumention hapa ambavyo navyo vinapasha kuathiri maisha yako hapa Marekani, kwa sababu sisi tuko Think Big Media na kazi yetu inaweza kuletea kitu ambacho kitaweza kusaidia kukuwa mhamiaji ama kuishi maisha bora hapa Marekani, ukishindeleza kimaisha, kifedha na hata kwa maisha ya kawaida.
Yes, vitu hivyo ukifanya utakuja kuwa successful, utakuja kuwa clean, utakuja kuwa huna kosa lolote lile, kwa sababu sisi tuko na bahati, tunakuja tukiwa watu wazima au watoto tunazaa hapa nao, kama hawajakuwa na makosa tunakuwa hatuna rekodi, lakini inapokuwa unaanza unachukua hii rekodi, unachukua ile, unakuta zinaanza kukua, zinakusanyika, zinakuwa nyingi.
Yes. Zinakusanyika. Yes.
Asante sana kwa kutufuatilia na kuendelea kuwa na sisi. Kama huja subscribe, subscribe leo. Kama huja tufollow ku TikTok, TikTok tunatoa video nyingi. Kama ku Facebook au sehemu yote ile ambayo unatuona huku una like video zetu, kwa sababu tunawapenda sana.
Una swali tuandikie kwa thinkbigmediatv@gmail.com. Again, thinkbigmediatv@gmail.com. Ama unataka tukusaidie kwa kitu chochote kama wewe unakaa hapa Marekani. Asante sana.